Zipo kwenye album, nyimbo zote 10 zitakuwa zinaelezea yale mazuri ambayo mama ameyafanya, au kutakuwa na nyimbo ambazo pia zinaweza zikamliwaza pia kwa kazi ngumu ambayo anaifanya?
Mazuri pia na mazuri yanaambatana na kuliwaza. Mambo mazuri tena. Unajua bana, mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikifanya album, sidhani kama ushawahi kupita mwaka tangu mwaka 2019 nimekuwa nikiachia album back to back na zote zinafanya vizuri. Fanya collaborations na wasanii tofauti tofauti. Album zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Na kiukweli nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, zimekuwa zikinitengenezea riziki na zimekuwa zikinitengenezea safari za nje kwenda kuperform katika mataifa tofauti tofauti. Lakini pia zimekuwa zikitangaza muziki wetu sana. Mfano kama Afro East, High School, Visit Bongo, Made for Us, hizo ni album zote ambazo zimeenda viral na zinafanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti. Lakini kwa kutambua mchango na jitihada ambazo mama ameziweka, ambavyo nisingeweza kuvielezea hapa. I mean, take a time nikae almost miezi mitatu kustructure na kuelezea neno juu ya neno, kazi juu ya kazi ambayo mama amekuwa akizifanya kwa miaka mitatu tangu aingie madarakani. Kwa muda mchache sana, naweza nikasema ni mchache sana kulingana na muda mwingine ambao marais wetu wengine waliopita wamekuwa madarakani. Kwa hiyo nikasema ninayo sababu, ninayo nia ya kufanya hivyo. Unajua mtu anaweza akawa anafanya vizuri, lakini bana sisi binadamu tumeumbwa kusifiana, mtu akiwa hayupo ndo tunaanza kusifiana. Mimi napenda kama unaona kuna kitu nakifanya kizuri, uniambie nikiwa mimi mwenyewe naona na nasikia, nitafarijika zaidi. Kwa kama unauliza faraja, mimi naamini kabisa binadamu yoyote tu, hata ungekuwa wewe leo ukasikia bana Harmonize anaachia album 10 songs na zote zimededicate kwako, hiyo kwanza ni faraja tosha. Kwa hiyo ukiuliza kwamba zitakuwa zinamliwaza, mimi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza, kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa unajua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake na kila kitu. Ila tarehe 25 ni siku ya kuzindua album ya mama.
Swali jingine. Karibu.
Asante. Hongera sana Champion Harmonize.
Shukrani sana bwana.
Okay, mi napenda nifahamu kuhusiana na swala zima la utoaji wa ngoma zako. Sasa hivi umesema kwamba hii unaidedicate kama ni album ya mwisho. Je, kwenye utoaji wako wa ngoma utaendelea vile vile back to back ama napo utakuwa kama umepoa hivi?
Ngoma juu ya ngoma. Ngoma juu ya ngoma. But speaking of album, hii ni ya mwisho na tunaidedicate kwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Okay.
Okay, asante.
Karibu.
Mimi naitwa Bido. Hongera Harmonize, jambo kubwa.
Shukrani sana.
Kuna mtu amekuuliza swali kwamba umemwalika labda kwa lengo la kuvutia watu zaidi, akatamani kufahamu kwamba siku ile labda mama atakuwepo ama atakuwepo, ukasema ni taasisi. Kwenye swala hilo la taasisi, kutumia jina la rais, labda kuna mawasiliano yote ulijaribu kuuliza, kwa sababu tunajua endapo labda yeye hatopenda ama taasisi isipopenda au serikali kiujumla, ina maana itabidi ubadili. Lakini sasa kwenye kubadili, kumbuka ngoma zishakuwa zishaenda digitals wapi na huko, kuna mawasiliano yote umefanya kwenye hilo, na usiku wake utakuwaje katika huo uzinduzi? Kama hata yeye asipokuwepo, basi tutakuwa na usiku wa namna gani?
Usiku, speaking of usiku, usiku utakuwa ni amazing. Kwa sababu tuna celebrate album ambayo imemlenga raia namba moja, kipenzi chetu, rais wetu awamu ya sita, Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa usiku lazima uwe amazing. Na kama nilivyotangulia mwanzo hapo, tumefanikiwa kuchukua Mlimani City yote kwa mara ya kwanza. Mlimani City ni ukumbi mkubwa sana. Kwa hiyo kubahatika kuuchukua wote na kufanya preparation, na hilo swala tumewakabidhi, tuenda kukabidhi kibegi pale EFM. Usishangae wakawa na siku ya container hapa. Wakashusha ma container yote. It's a celebration. Mimi natamani iwe ni celebration kila sehemu, isiishie tu hapa Mlimani City. Club zote, sehemu zote, kumbi zote za starehe, album inapotoka usiku basi iwe habari ni hiyo, kila sehemu watu wajimwage na hizo nyimbo, kwa sababu nyimbo zote ni za kuburudisha, za kufurahisha na kusherehekea matunda au mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kuwa sad day hata dakika moja, itakuwa ni siku ya burudani. Na speaking of, kama niliuliza, unajua mimi ni mwimbaji, lakini nikishaimba ina management, ina team behind. Kwa hiyo wanafanya follow up hiyo na vitu vyote. Kwa hiyo mpaka tunafanya press conference hapa, bila shaka basi hivyo vitu vyote vya msingi vimeshafanyika.
Tunalipia tiketi, tunapewa mialiko.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Bwana Video kutoka Ayo TV, hakutakuwa na viingilio, hakutakuwa na meza zitakazouzwa, hakutakuwa na ticket kabisa. Kutakuwa na mialiko pekee, na kwa bahati mbaya usipopata mwaliko basi haina haja ya kuja hapa Mlimani City kwa sababu hakutakuwa na nyongeza. Kwa ukiwa umealikwa njoo. Lakini pia kama nilivyozungumza, album ni celebration. Natamani iwe celebration ya hapa Dar es Salaam, lakini na sehemu zote Tanzania, kwa sababu daktari ni rais wa watu wote na sio rais wa wakazi wa Dar es Salaam, sio rais wa mikoa kadhaa, ni rais wa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kwa hiyo natamani Tanzania nzima, bara na visiwani iwe burudani, na hizi nyimbo tuzitumie kusherehesha usiku hiyo tarehe 25 na kuendelea, na tufarijike nazo. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mikoani, najaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara tukutane tuzindue. Umeona? Kwa hiyo ni celebration ya taifa kwa kweli.
Karibu.
Asante. Naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Hongera kwa kazi ambayo unaenda kutupatia, lakini pia hapo hapo ningependa kuzungumzia Harmonize.
Karibu sana.
Tukiangalia tangu ulikotoka mpaka ulipofikia sasa hivi, umekuwa karibu sana na mambo ya kisiasa, kwa maana ya unaangalia mpaka umegundua kwamba hiki anakifanya vizuri, hiki anakifanya vibaya, it means unafuatilia, si ndio?
Kabisa.
Lakini pia kama kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri, Rais marehemu Magufuli aliwahi kuconsider wewe kuwa mbunge wa kule kwenu.
Ndio.
Hii inanifanya nijiulize, kuna siku tutasikia Harmonize anaingia kwenye siasa, kwa sababu tunaona kama ukaribu wako na upande wa siasa uko vizuri. Sasa tumeona Bashe pia amesifia ngoma yako ya Disconnect na nini. Kuna siku tutaona Harmonize ameugeukia upande wa siasa?
Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamwelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi nafocus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kuburudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo. Natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A, B, C, Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo, au ni nini ambacho kinafanya albamu yako hii iwe ya mwisho?
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo. Kwa sababu wazo la kutengeneza album nilipata since last year. Lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi. Lakini siku inavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika tu. Ni unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu. Kuna vitu vinafanyika natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu let's say anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika. Kuna sijui AGCR ishaanza kufanya kazi, sijui airport pako hivi, huko kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukikaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni As I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutizama. Kwa hiyo kwa nini nisitumie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini nisitumie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanye tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create, calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndo utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bwana, albamu yangu ya tano ni dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Wewe unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana. Unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo ukatoa wimbo ukawa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba miziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao nisingeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, na nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nakusanya albamu yangu ya tano sasa, putting out a global album. Ningeweza kufanya hivyo, lakini nika decide nikasema no, hapana. Kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tunakiona hichi kilikuwa hivi, kikawa hivi, kikawa hivi, tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa ni decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions.
Okay. So
Taasisi.
Asante, turuhusu swali nyingine, turuhusu mtu mwingine aruhusu mtu mwingine.
kwa haraka haraka, kwa ya mwisho, la mwisho, la mwisho. Hapo hapo tu kwenye swali hilo tu na aweke sawa.
Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani.
Okay.
Swali.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye muziki wako. Last time wakati unaachia.
Shukran sana.